Kutokea kule Lubumbashi, DRC Congo, na tayari tuko mkoani Mbeya. Ukiona hivi unajua huu ni mchele kutoka Mbeya. Dakota de la Vida ndo ananipa huu mchele bana. Dakota, vipi bana, tumefika Uyole Mbeya, unatafuna tafuna ndugu yangu.
Mambo vipi?
Safi, kwema?
Kwema, habari ya kwako?
Safi, safari ilikuwa ndefu sana,
Ndefu lakini safari moja hivi yenye raha.
imekuwa nyepesi.
Mwana sauti imekauka.
Naona ndugu yangu. Safari imekuwa nyepesi lakini Dakota
Kabisa, sisi watu tunaojua hapa.
Anafanya biashara. Unajua Mbeya kuna vitu vingi vinaona, kuna viazi hivi nyuma pale kuna mchele, kwa vitu ni vingi Mbeya.
Safari kwa nzuri, tumekuja na raha, tumekuja tunafurahi. Tumekuja na raha, tumekuja tunafurahi na Mungu ametusaidia tumerudi na ushindi. Kwa hiyo wacha tujiachie tu kwa kweli, maisha yenyewe mafupi haya.
Kongo mmewachia kivumbi. Kama mbona mlikuwa mnaimba huko ndani.
Wameona. Oya oya oya. Wewe, njoo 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 njoo.
Dakota anaita kundi lake sasa.
Njoo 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 mwalimu, njoo njoo njoo.
Muda wa Dakota kuita kundi lake.
Ndani, simama hapa twende.
Hapa unaenda ndani kufanya nini wewe?
Leo, leo ndo leo, leo
Kivumbi na jasho leo, leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho leo, leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho leo.
Mazembe, Mazembe, suka Mazembe, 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 hivyo tu yani.
Suka na glupe, suka na glupu, suka na glupu, suka na glupu, suka na glupu, suka na glupu.
Dakota, tukireview mchezo ulivyokuwa, kitu gani ambacho ulikiona cha tofauti kwa wachezaji wa Young Africans wakiwa nyumbani na tofauti wakiwa ugenini?
Mimi bwana mpira sijaona. Ni mkweli tu.
Nyie mnasikia sauti ya mwamba?
Yaani mpira sijauona. Mimi nilikuwa sina habari na mpira, mimi nashangilia tu. Mpira uwe golini.
Siku ya wananchi unavyofanya kusherehekea.
Mpira uwe golini kwetu, uwe golini kwao. Mimi nashangilia tu, habari ya mpira nilikuwa sina. Hata goli limefungwa, naona wavu unafanya hivi. Nikatamani niruke niingie uwanjani. Lakini ndio hivyo, ila baadhi ya movement nilikuwa naziona za Metacha, hakuna watu wamenikera kama wale mabeki wa Mazembe. Walimpania sana Mayele. Sana. Sisi tulokaa karibu na uwanja unaona kabisa kwamba huyu mtu anauma meno kwa sababu ya Mayele. Na ndio maana ikaonyesha Mayele anataka kwenda kufunga goli, wakamkata mtu akachukua nyekundu. Pale kwa anawamaliza. Sisi tulikuwa tumesimama tunangoja goli. Tunasubiri goli. Kwa hiyo tumefurahi. Nataka nipate nafasi sasa nikifika Dar ndo nitulie, ndo niangalie mpira.
Uangalie huko Dar.
Yani tulie, iwe kwenye simu, iwe kwenye TV, marudio yale, ndo sasa nitaanza kuangalia hatua kwa hatua. Lakini mle uwanjani, haki ya Mungu, sina nilichokuwa nakumbuka. Uwanjani nilikuwepo na mimi nilikuwa nashangilia mwanzo mwisho na wanangu, umeona? Huyu mwenyewe hajui ni wamechezaje. Hana anachokijua.
Sio hata sielewi, ndio maana tumeshindwa kuchambua.
Huyu naye ndo kabisa.
Chochote.
Hamna mtu anaelewa kitu.
Sijachambua chochote.
Dakota, wanasema ni rekodi mmeweka. Mmemaliza kundi ambalo watu wengi walikuwa wanaona ni gumu. Mmemaliza na alama 13, mkipoteza mchezo mmoja ugenini, mkishinda mitatu nyumbani, mkitoa sare mmoja dhidi ya Bamako ugenini.
Ya, hiyo ni historia. Japo tena Makolo, Madunduka wamekuwa wanatusakama sana. Unajua hili jambo linawauma. Wao hawakutarajia kama sisi tunakwenda moja kwa moja. Sisi hatukuwa na mpango wa kubahatisha, sisi tulikuwa tumejipanga. Na kama mnakumbuka siku tunaondoka pale Dar Jangwani, mimi hapa na wenzangu wao hapa tuliojiwa na tukawa tunasema kabisa tunaenda kushinda. Mtu anakuuliza kwa nini, tunasema tunashinda. Huyu kaongea sana. Mimi niko naye kwenye gari na mimi unajua kidogo waga na mchecheto, niwe mkweli.
Sana.
Moyo wangu kweli unaenda unarudi. Huyu ananiambia blaza tunashinda goli moja. Kabla hatujaenda, naambia wewe mwalimu, asema kaka tunashinda. Huyu mimi tumekaa hoteli moja sehemu moja. Kila ukikutana naye ananiona mnyonge, anambia blaza changamka tunashinda. Wewe babu yako Sharifu.
Unajua kitu kimoja, Ayoma TV pamoja na Zei kwa ujumla, kwanza kipekee twashukuru uongozi wa Yanga kwa kuratibu safari ya ardhini. Safari zikopo mbili, kwa kuna safari ya angani na safari ya ardhini. Hili jeshi lote limesafiri ardhini mpaka pale.
Sasa tumalize na Dakota kwanza.
Dakota amalize, maliza.
Mimi nimemaliza, nilikuwa nishatoa pasi.
Dakota sijamaliza. Kwenye kundi lenu sasa kuna timu, kuna Pyramid kule, kuna timu nyingine nyingine, watu wanaihofia sana robo finali, pengine itakuwaje? Wewe unasemaje huko robo finali? Draw ni kesho.
Mimi na hasira sana na Pyramid, namuomba wakati wote.
Kuna USM Alger afu na Rivers.
Yaani Mungu tu. USM Alger alikuja alikufa. Si unakumbuka nani alimfunga Makambo? Sijui unakumbuka eh? Mimi namtaka Piramidi, katutoa Nishai Mwanza, katuumiza sisi yule. Wakati ule sisi tuko goigoi mama tia tia maji. Sasa hivi aje aone mziki wa wananchi wa sasa hivi atafurahi. Mdogo wangu huyo anakuambia hii ni timu ya muongo. Sisi wenyewe tuna mawazo baada ya hii timu hii iliyopo ikipita itakuwaje? Tuna mawazo, ila kwa uwezo wa rais yetu Engineer Hersi, kwa uwezo wa mfadhili mkuu, mlezi mkuu wa Yanga Bwana Said Ghalib Mohamed GSM, yajayo mbele ya Yanga ni hatari sana.
Wapewe mingapi?
Tunaomba Mwenyezi Mungu, ewe Mola, tuombe mwanangu, tuseme.
Mola.
Ewe Mwenyezi Mungu, wale viongozi wa Yanga kuanzia Engineer Hersi mpe miaka 105. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, Said Ghalib Mohamed mpe miaka 105. Wafanyakazi wote wa GSM, wafanyakazi wote wa Yanga wape miaka 105.
Wape miaka 105.
DACOTA. Sasa huko mmeacha kivumbi, unajua Kongo. Na sasa kuna tetesi kwamba wanamtaka Nabi, wanamtaka na Juma Shabani.
Wanacheza wewe. Yani wanacheza. Ghalib Mohamed Said GSM, Ghalib Mohamed Said GSM, Ghalib Mohamed Said GSM nimemtaja mara tatu. Engineer Hersi, Engineer Hersi, Engineer Hersi nimewataja mara tatu. Kweli wamwache Nabi aende. Nabi akitoka hapo aenda Chelsea labda.
Na Chelsea hawana kocha sasa hivi.
Labda huko tunaweza tukamwacha. Lakini sio hapa cha Afrika hii, hamna mtu wa kumchukua Nabi wewe.
Mtakuwa tayari?
Profesa Nabi. Nimesahau. Nabi Mwenyezi Mungu muweke miaka 105.
Mweke miaka 105.
Nabi wewe? Nabi. Sawa, kwenye wale wa Kongo wa Young Africans wapo kama wanafika watano hivi na zaidi: Mayele, Tuisila, Yannick Bangala, Jesus Morocco na wengine na Juma Shabani wanafika watano. Na Lomalisa. Nani ambaye unasema huyu kwangu mimi ni mchezaji ambaye anatamani nimuone muda wote uwanjani?
FARDC. Basi wewe sasa wewe uoni huko. Sasa shida ni kwamba wale wote ni wa kwangu. Wale wote ni wa kwangu. Ni wa kwangu simaanishi wa kwangu wa kuwaona uwanjani, ni watu ambao tunaongea masaa 24. Si umeelewa? Mimi namkubali sana Lomalisa. Kwa nini nampa nguvu sana Lomalisa? Ni mtu ambaye alivyokuja walimuona kama uchafu. Juma Shabani kaja hapa watu wanajua nguvu yake. Mayele kaja pia walikuwa hawajui nguvu yake, lakini wameelewa kwamba Mayele ni mtu gani. Sijui umeelewa? Lomalisa walimdharau, lakini Lomalisa ananikumbusha enzi zangu napiga kabumbu pale.
Vipi mguu uko wapi kupiga boli hapa?
Wewe unauonaje huu?
Ah, bana.
Yaani mimi nilikuwa fullback ya kulia na yani natema kushoto napiga kulia. Fullback ogopa fullback.
Lomalisa anamuita waziri wa maji.
Waziri wa maji, ila sasa mimi nakupa jina lake ambalo anaitwa FARDC. FARDC. Sisi tunasema FARDC, pronunciation ya Kifaransa. Maana yake ni jeshi la Kongo, kama vile ninavyoweza nikasema mwalimu JWTZ. Ukitajiwa hiyo JWTZ una maana gani? Jeshi lina kila kitu, yani yule mtu ana kila kitu. Jeshi, ushakuta mpishi wa jeshi ambaye raia? Mpishi wa jeshi mwanajeshi, fundi viatu mwanajeshi, dobi mwanajeshi, daktari mwanajeshi. Yani jeshi wana kila kitu, wana kila kitu. Kwa hiyo ndo kama FARDC. FARDC Joyce Lomalisa ana kila kitu. Mungu kampa uwezo ule, tunamwombea mema, aendelee kuwa katika peak ile ile ili aweze kutufurahisha wananchi. Sisi tuna mawazo, tuna mawazo baada ya hii timu itakayokuja itakuwaje? Mungu tusaidie, tusaidie.
Nisaidie baba.
Mnawaza mbali.
Sasa kuna mtu akuichezea Yanga sasa hivi?
Haya, mnarejea nyumbani, kuna mechi ya FA. Sasa hivi mnaisaka nusu fainali dhidi ya Geita Gold. Tayari Singida amepita, Azam FC jana amepita. Mabaki nyie, Geita, Ihefu na Simba Sport.
Kwanza sisi tabia yetu tunataka majina makubwa. Tabia yetu tunataka majina makubwa.
Mtaka nani?
Hao waliojitanguliza acha wajitangulize. Sisi ngoja tumalize mchezo wetu wa dakika 90 na Geita ambao Mungu atatusaidia, tumejipanga, tunaenda kumaliza mchezo ndani ya dakika 90, Geita analala.
Ndugu zenu wana Ihefu.
Wale watamaliza na wao wenyewe, sisi sio ndugu zetu, wale washikaji zetu tunapitana nao barabarani, hatuna undugu nao sisi, waende washikaji tu makolo, tutakuwa na ndugu na kolo.
Ni washikaji zenu?
Unajua ukiona na saba na kolo na unaweza kawa kolo mdogo.
Si ndugu zetu Man City bwana.
Si ndugu zetu Man City, Chelsea wanamtaka kocha wote hao ndio watu wetu, level zetu.
Kama Manchester United.
Yaani nimesemaje?
Tanzania mna timu, Tanzania mna timu.
Sisi tunayataka yale majina makubwa.
Pambana na Yanga hamna.
Tunataka hao wakubwa ambao yaani nataka unampiga mtu, umeona kama alivyopigwa Mazembe? Ndio tunataka majina hayo. Sio tuletea mtu ambaye jina halieleweki. Tunamalizana na hao Geita sio ni nani? Tushajiandaa kutoka huku. Tushapaka.
Tushapaka.
Paka.
Tarehe 16 tunamalizia shughuli.
Shukrani sana.
Umeelewa maana yake?
Nimeelewa.
Wakubwa mmenielewa. Tumetoka Kongo.
Atapigwa vibaya.
Tumetoka Kongo.
Tarehe 10 na ngapi?
Tulia basi. Tumetoka Kongo, kuna kitu kinaitwa puturu, kuna kitu kinaitwa ankoro, kuna kitu kinaitwa vumbi, kuna kitu kinaitwa makasu, kuna kitu kinaitwa kitamata. Simba kazi anayo.
Shukrani sana.